Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kufeli figo, mawe kwenye figo ni miongoni mwa magonjwa ya figo yanayowatesa watu wengi nchini. Kwa mujibu wa daktari bingwa bobezi wa magonjwa ya figo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Saidi Kanenda, wakazi 7 kati ya 100 wa maeneo ya vijijini wana tatizo la ugonjwa wa figo, huku watu 13 kati ya 100 wanaoishi maeneo ya mjini wakisumbuliwa na ugonjwa huo.
Hayaambukizi, ni magonjwa ya tabia zetu au magonjwa ya mfumo wa maisha wetu. Kwa hiyo tukiweza kubadilisha mifumo na kuweza kufanya vipimo mapema, basi tukigundua ni ugonjwa ambao ni rahisi sana kujikinga nao.
Kutokana na uwepo wa takwimu hizo, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ikiadhimisha siku ya figo duniani, imeendesha kliniki ya vipimo vya figo bila malipo kwa wakazi wa kanda hiyo ili kuwawezesha kufahamu hali za figo zao. Mwenyeji wetu Dr. Kanenda anatueleza hali halisi ya matatizo ya figo katika hospitali hiyo.
Kwa kliniki yetu ambayo tunaifanya kila Jumatatu, kliniki ya magonjwa ya figo, tunaweza tukahudumia wagonjwa mpaka 100, 150. Kwa hiyo ina maana kwa mwezi ambao wenyewe hawasafishi damu, yani kwa mfumo ambao wanakuja wako kwenye stage tofauti tofauti, stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ambao hawajaanza matibabu ya usafishaji wa taka mwili, wanaweza kwa mwezi wakafika hata 600 wanaokuja kliniki.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, matatizo ya figo yanaelezwa kuchangiwa na sababu lukuki, huku mfumo wa maisha ukitajwa kuchangia tatizo hilo. Daktari bingwa Kanenda anatueleza visababishi vya magonjwa hayo.
Tukija katika kidunia, kitu cha kwanza kabisa ni sukari, cha pili ni pressure, shinikizo la damu, na cha tatu ni magonjwa ya UTI, ya magonjwa yanayoshambulia njia za mkojo, nayo yanaonekana yanakuja kwa kasi na yanasababisha sana shida za figo.
Kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, siyo jambo geni kusikia kijana akidai anataka kuuza figo ili kupunguza makali ya maisha. Je, katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, hali ikoje kwa vijana wanaotaka kuuza figo zao?
Tunapata watu wengi sana wanakuja, vijana especially, kama ulivyosema kwamba vijana wanakuja wanasema, bwana, mimi nataka kuuza figo kwa sababu hali yangu ya maisha ni ngumu, najua nikiuza figo nitatoka hivi na hivi, na sometimes anakuambia unajua daktari, wewe mimi nitafutie tu mtu na mimi nitakutoa hivyo. Vijana kweli wamefikia hali hiyo, wanakuja ni wengi tunapata, na sio tu vijana, na baadhi ya watu wazima, wazee nao wanakuja, anauliza bwana, hivi kuna uwezekano wa kuuza figo? Mimi maji yako shingoni ndugu yangu, hali ni mbaya. Kwa kweli tunapata hizo changamoto, lakini mara nyingi tunawaelimisha. Kwanza kabisa kidunia hakuna sehemu wanauza figo. Hata ukienda Marekani utakuta tunaita dona, mtoaji figo, yani anatoa yani msaada. Hakuna sheria ya kuuza figo na haipo. Na kwa nini haipo? Kuna vigezo vingi sana vimetumika kwamba ukisema iwepo, kama hivyo unavyoona watu tu wameamua leo kuja, ushaka watu wote watauza. Kuna nchi moja kule siwezi kuitaja, karibia 80% ya wananchi wake waliuza figo, na bahati mbaya zaidi sio kwamba wanauzia wa nchi hiyo, wanauza nje ya nchi. Kwa hiyo ina maana wakianza kuugua kupata ndugu wa kusaidia itakuwa ngumu, lakini vile vile sio njia nzuri ya kufanya, kwa sababu sawa unauza figo, kesho wewe utaugua figo, utafanyaje? Kweli sasa hivi ukifanya, tukisema tu kwamba kiungo changu nikiuze ili niweze kujikwamua, kwa kweli naona vijana sio njia sahihi ya kutafuta pesa. Vijana wajifunze kuwa kwamba naanza kutafuta pesa polepole na sio kwamba niuze figo ili nipate pesa ya utaweza kuimanage. Manage pesa yako kidogo kidogo. Leo ukiwa na 200,000, mwezi ujao una 300,000, 400,000, 500,000, mara una milioni, utaweza kukaa nayo ndani kuliko ni upewe milioni 10 mara moja, utakuja kushangaa umerudi kwenye 200,000.
Ukiona fursa itumie, ndivyo walivyofanya wakazi wa kanda ya Ziwa baada ya kujitokeza kwa wingi kufanyiwa vipimo hivyo, na hapa wanasema.
Kwa majina naitwa Prosper Frenki, ni mkazi wa Bugalika. Vipimo kwa kweli tunashukuru Mungu, tunapewa vipimo vizuri, taratibu zao ni nzuri, Ajapokuwa mimi sijamwona daktari, lakini hapa ndio niko kwenye njia ya kumwona daktari. Ila tunawashukuru sana, wametusaidia kwa jambo kama hili. Kuhusu swala hili la figo kwa vijana bana, hilo swala sio zuri sana, sababu kijana unatakiwa uwe ni kijana nguvu kazi katika jamii, uweze kufanya kazi kwa bidii, upate maendeleo, sio muda wa kwenda kutoa figo wala kufanyeje, kwa sababu ukienda kutoa figo bana, ni tayari umeshahatarisha maisha yako pamoja na jamii inayokuzunguka. Ndio maana sisi kama vijana hapa tunakuja kucheki afya zetu ili tuweze kujua tuweze tukajisaidia kwa namna gani baada ya kujua afya.
Mi kama mwananchi na hapa ushauri, yani wawahi kuja, yani hili swala ni la kuwahi, sio la kuchelewa, kwa sababu kwa maisha yetu ya Kitanzania nimesema gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo uwezo kwa maisha yetu sisi hapa, gharama yani ya kutibu huo ugonjwa ni shida. Ila yani ni bora uwahi mapema. Hawa vijana wanaouza figo na washauri yani waache kabisa, yani wajishughuli, wafanye kazi. Ni kufanya kazi tu kwa bidii ndio. Kama kwenye kusoma ulifeli kama mimi, akomae tu na kazi. Kazi ni kazi, mradi tu asichukue cha mtu.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.